Niwape pole wasanii wenzangu wote, hususan wasanii wa UBA. Poleni sana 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 sana, na Mungu awape nguvu katika kipindi hiki mnachopitia. Najua mlimuita mama, mlimuita dada, na kuna wakati mtakuwa mnapitia katika hicho kipindi mkitamani kumuita tena, lakini hataonekana tena. Poleni sana, na Mungu awe nanyi katika kipindi chote hiki. Pole familia, poleni sana familia. Lakini nimefurahi kumsikia Azizi. Azizi, msiba huu ni wako, hauepukiki. Lakini jambo ulilofanya ni jambo la kimungu, umetoa na ajira hapo hapo. Naamini mama yangu aliyelala pale amefurahi kwa neno ulilosema wewe. Kwa mara ya kwanza tasnia ya filamu ina janga la msiba, kama alivyosema mkuu wetu wa Tanga, tunaungana kando yetu, tunakuwa wamoja. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, umetupa faraja sana leo. Kwa mara ya kwanza toka nchi imepata uhuru, kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais Chalamila, mama huyu aliyelala hapa ametupa heshima mpaka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu ameposti na kutupa pole kwenye Twitter yake, kwenye Instagram yake. Hatujawahi kupewa sifa hii kubwa, lakini leo Mheshimiwa Rais anatambua mchango wa wasanii mmoja mmoja. Hili ni jambo kubwa sana. Mheshimiwa Chalamila, umetuambia hapa unatupa milioni 5, milioni 15. Katika hiyo milioni 15 nikawa naongea na rafiki zangu, kwa nini iwe 15? Kwa niaba ya mama huyo aliyelala hapa pembeni. Nikamtumia message hapo Mwamposa, vipi? Akasema kuna 5, kwa hiyo imefika 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwamposa, Mungu akuweke sana. Nikaongea hapo na Ally Kamwe, vipi? Akaniambia mimi natoa milioni 3, kwa hiyo una 23. Nikaongea na rafiki yangu Shafi, vipi? Akasema mimi na 3, kwa hiyo na huu mfuko, Mheshimiwa Chalamila, nikuombe huu mfuko usiwe mfuko kwa ajili ya kula bata au nini. Ni mfuko ambao uandaliwe kwa ajili ya wasanii. Akitokea msanii ana maradhi ndio tukachote hapo. Tusisubiri msanii mpaka amekufa ndio tuchangishane. Uwe mfuko wa maradhi wa kukimbiliana. Naomba sana, msanii anaumwa tuchote hapo kwa Chalamila. Tena uitwe mfuko wa Chalamila, tunachota chapo unapelekwa kwa msanii mgonjwa. Msanii amekufa tunachota chapo unapelekwa, tunaandaa mazingira mazuri. Na sisi kama mama, ongea na mwanao, nimepiga piga simu na mimi huko nimepata na mimi milioni 5. Kwa hiyo tuko vizuri na nitakukabidhi Mheshimiwa Chalamila, na ukiona nimechelewesha wewe nitolee, alafu baadaye tutaenda. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.
Kwa dada yetu Grace, unapoona watu wa kiroho tuko hapa, unaona watu waliokuwa katika tasnia yake wako hapa, jua alijua kutengeneza maisha yake ya kimwili na maisha yake ya kiroho. Unapokuwepo duniani, tengeneza mtandao wa kimwili, tengeneza mtandao wa kiroho. Watu wengi wanajisahau. Ukiwa duniani una mafanikio kidogo, umejulikana kidogo kama dada yetu, kwa sehemu kubwa kila mtu anaweza kawa na ubinadamu wa kujisahau, lakini Grace hakujisahau kutengeneza mtandao wake wa kiroho. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya Grace. Mimi ninajua katika mambo ya kiroho Grace alijitoa namna gani. Grace alikuwa anafuatilia ibada kwa namna gani. Grace alikuwa akikosa ibada anasikia amekosa kitu, lazima atawasiliana na mimi, lazima atatuma hata ujumbe kwamba niko pamoja na wewe baba, nimepitia changamoto fulani, lakini Jumapili nitakuwepo. Huyu ni mtu ambaye alitengeneza maisha yake na mtandao wa kimwili na alitengeneza maisha yake na mtandao wa kiroho. Maana yake kimwili ana watu, ndio maana tuko hapa, lakini kiroho alikuwa na watu, ndio maana tuko hapa. Kazi ya Grace imekwisha.
Tunapokuwa hapa hatuji kwa ajili ya Grace tu. Tunapokuwa hapa tunakuja kujifunza nini ufanye unapokuwa duniani, nini utengeneze unapokuwa duniani, kwa sababu kila binadamu lazima ujue kuna siku na wewe utalala, tutakuwa kama hivi tunakuaga. Usipojua hayo, wewe bado hujawa vizuri katika ufahamu wako. Lakini kama unaufahamu vizuri, lazima ujue kuna siku utaondoka, na ukijua kuna siku utaondoka, utatengeneza mahusiano na watu vizuri, na utatengeneza mahusiano ya kiroho vizuri. Na nataka niwaambie, kama ni Grace alijua mahali pa kutengeneza uhusiano wake kiroho, kwa sababu kiroho unaweza kutengeneza uhusiano kwa jinsi unavyojua. Kiroho kuna viongozi wa kiroho aina mbili. Kuna viongozi wa kiroho wa upande wa Mungu na kuna viongozi wa kiroho wa upande wa giza. Tunaposema leo mchungaji, tunaposema leo viongozi wa dini mbalimbali, tunazungumzia viongozi wa roho katika eneo la nuru au ulimwengu wa nuru. Tunaposema mganga wa kienyeji, tunaposema mchawi, tunazungumzia viongozi wa kiroho katika upande wa giza. Mganga wa kienyeji naye ni kiongozi wa kiroho, lakini kwenye giza. Mtumishi wa Mungu ni kiongozi wa kiroho kwenye upande wa nuru. Lazima ujue unatengeneza mtandao wako wa kiroho kwenye upande wa giza au kwenye upande wa nuru. Na ndio maana mtu yoyote anayelala mauti lazima tujue hili, na maandiko yako wazi kwamba siku moja utaondoka. Maandiko yanatuambia kwa habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri sana duniani, alikuwa amejulikana duniani, na hii inatufundisha kitu kizuri sana. Yesu akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri ambaye alikuwa anaishi maisha ya anasa. Sasa sisemi kwamba ukiwa tajiri wewe unaenda motoni, hapana. Hii tutaelewa katika maandiko. Biblia inasema alikuwa tajiri sana duniani, lakini maskini mmoja anaitwa Lazaro alikuwa anakaa mlangoni pa huyu tajiri. Alikuwa anakula makombo yanayotupwa, mbwa anatupiwa na yeye anakula. Na huyu anaitwa maskini Lazaro. Umaskini sio sifa nzuri, umaskini sio sifa njema, na umaskini haina maana ukiwa maskini ndio sifa ya kwenda mbinguni au sifa ya kwenda kwenye nuru. Hili ni somo ambalo nataka ulielewe katika upande wa binadamu anapoondoka duniani. Tusipojifunza haya katika siku ya msiba na siku ya kumwaga mpendwa aliyemtegemea Mungu, tutakuwa tumekosea. Lazima tujifunze haya, na unapomlaza mtumishi wa Mungu huyu, kila mmoja uondoke na somo la maisha. Maandiko yanasema huyu tajiri, waweza kusoma mara moja, Pastor Baraka.
Kitabu.